Ya machozi, ni ibada ya kumlilia Mungu, ibada ya kumlilia Mungu pamoja na kushiriki meza ya Bwana. Nataka nikwambia utabaki kama ulivyokuwa. Na ukijaribu kuangalia mstari wa 9 akasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Milima saba, toa milima saba, anakalia siku zako saba. Na hilo tatizo, jaribu lako umeliona kama mlima, lakini yupo Mungu mtenda miujiza. Huo mlima unaenda kuporomoka. Navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Nataka nikwambie, jaribu unalopitia ni la muda mchache. Na ukienda mstari wa 11 akasema, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wanne, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu, aenda kwenye uharibifu.